Pamoja na kwamba wana wa Israeli waliahidiwa Kanani, lakini naomba tusisahau walivyofika sehemu waliwahi kukumbuka Misri. Mara nyingine unaweza kushangaa uko na mkaka uliye naye leo ambaye ni mume wako, lakini kiukweli ni kwamba kuna nyakati husemi, lakini kuna nyakati unakumbuka Misri. Kwa mfano, ulikuwa na kaka kule zamani ambaye ukimwambia penzi, pungukiwa 30,000 anakutumia 50. Anambia sasa kuna kitu hapa nimepungukiwa kidogo 20. Ulikuwa mkumbushi birthday yako, surprise tena nakwambia na marafiki zako walete, akikuletea zawadi, akuletea ile ya rangi unayopenda. Sasa leo Mungu amekupa mtumishi wake unayekaa naye huyo, hakumbuki birthday yako, yaani wewe ndio unamkumbusha, unamkumbusha, na jinsi unavyomkumbusha ndio anazidi kusahau. Ile raha ulikuwa unasubiri ya kuwa surprise na kupewa pewa vijihela, huyo ni bahili hujaiona. Akikupa hela atakukumbusha na risiti. Unamwambia mpenzi wangu, nguo zangu za ndani zimeisha. Ukienda kununua nakwambia ulinunua duka gani? Kwa nini lazima ununue tano? Kwa nini usinunue mbili? Yaani ana masharti. Yaani unamuomba mpenzi wako hela kama vile unakopa wizara.